Kutokana na namna ambavyo umekishika hiki kitengo, kimeanza kwa uchanga wake, lakini kadri tunavyoenda kupitia maelekezo yenu ya kibajeti na kiuwezeshaji wa vifaa pamoja na staff, kitengo chetu kinazidi kukomaa. Tunawashukuru sana kwa jitihada zenu mlizozifanya mpaka sasa hivi, na sisi tunawahakikishia kwamba tutaendelea kutekeleza kazi na hasa zile za kutangaza miradi ya maendeleo kama ambavyo viongozi wetu wa chama wamekuwa wakituelekeza, lakini pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri anayesimamia TAMISEMI. Kwa namna ya pekee Mheshimiwa Songoro, nakushukuru sana mimi kama mimi binafsi, lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Bwana Urio, kwa sababu nakumbuka wakati naingia yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu, na alilipigania sana hilo. Lakini kwa namna ya pekee kwa sababu yupo na Mheshimiwa DC, naye mara kwa mara amekuwa akisukuma sana kwamba kitengo kiwezeshwe. Sasa kwa machache hayo tulikuwa tumeandaa zawadi. Sasa sisi kitengo chetu bado ni kidogo, tulitamani kwamba angalau mngeondoka hapa na hundi iliyonona, lakini sasa uwezo wetu sisi bado tuna dema dema, lakini nadhani in future tutaendelea vizuri. Tukaona kwamba tuwasilishe hiki zawadi kidogo iwe kama kumbukumbu, ikionyesha namna ambavyo ulivyokuwa ukisimamia baraza, na kupitia baraza hili Kinondoni yetu imepata mafanikio makubwa sana, na kupitia baraza hili kitengo chetu na sisi kimepata mafanikio.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ukiweka pale Pentagon pale basi utakuwa unakumbuka kazi nzuri uliyofanya kwa kipindi cha 20 mpaka 25, na hii itakupa kama ni catalyst ya kuongezea nguvu kwamba sasa mwezi Novemba tuwe pamoja tena katika kusukuma gurudumu la manispaa ya Kinondoni.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Iwe kama kumbukumbu yako, ukiweka pale unaposomea kwenye meza yako unaosomea zile kabrasha zako, na yeye itakuwa ni nzuri kukumbushe majukumu yako uliyokuwa ukiyafanya, lakini kupe na hamu zaidi ya kurejea kutenda kazi kwa ajili ya manufaa ya watu wa Kinondoni. Tunakushukuru sana. Asante. Ni hayo.
Kwa niaba ya Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, kwa niaba ya naibu meya, nichukue fursa hii kwanza nitoe shukurani za dhati kupitia ninyi, na nitazieleza wakati tunafunga baraza letu. Baraza letu limekuwa la tofauti. Imekuwa ni miaka 5 ya mafanikio kwa sababu tumefanya kazi tukiwa wamoja, lakini kikubwa tumekuwa tayari kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Mafanikio ya kwanza ambayo yamefanya tufanikiwe ni sisi viongozi, na sisi viongozi tuna kiongozi wetu. Yaani meya, nilitambua kwamba juu yangu yuko mkuu wa wilaya ambaye ana uwezo wa kutoa ushauri, ana uwezo wa kunielekeza nini cha kufanya, hiki bana hapana, hiki tukazungumze hivi, na mimi nikawa tayari kupokea. Na mimi kwa kupokea nikawaletea na ninyi, na ninyi mkapokea mkafanyia kazi. Ndio maana leo tunakuja hapa, tunaondoka, mnabaki mkitukumbuka na mtaendelea kutukumbuka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi tumetokana na Chama cha Mapinduzi. Hatukupitia CCM, tumetokana na Chama cha Mapinduzi. Nina hakika mimi meya, wala hilo halina mjadala kwa historia yangu ndani ya chama. Nimefanya kazi vizuri kwa kushirikiana na wenzangu kupokea maagizo na maelekezo na matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo mwenyekiti wa CCM yupo hapa, katibu wa CCM yupo hapa. Hatujataka kumwangusha na wala hatujataka kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Tatu, mafanikio yoyote ili yafike yanakotakiwa kufika ni lazima yatangazwe, ni lazima yaenezwe. Sisi hapa tumekuwa na kitengo, tumekuwa na idara, tumekuwa niseme na afisa uhusiano huko nyuma. Inawezekana kazi haikufanyika vile tulivyokuwa tunataka. Umekuja Bwana Shiduki, frankly speaking, umekuja kina Nani ndugu yangu hapa, yapo mabadiliko makubwa ambayo kina Beata mmeyachangia katika idara yetu, kitengo chetu cha habari, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwenzenu. Kwa hiyo mnapokosea, nadhani tumekuwa tukikaa hapa naambia hapa mlitakiwa mfanye hivi, mfanye hivi, mnapokea. Na wakati mwingine unafanya ukiamini, nikikosea hapa yule jamaa ataniambia mimi hapa nimekosea. Kwa hiyo unaongeza uweledi katika kile ambacho umekuwa ukikifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitengo chetu cha habari, ingawa bado tunataka tukiboreshe zaidi kuliko kilivyo sasa, kimejitahidi. Bado kina vifaa vichache. Matarajio yangu mimi ningependa leo tuna City Radio, mimi ningependa tuwe na KMC Radio ya hapa kwetu Kinondoni. Na hata moja ya jambo ambalo tulizungumza na wenzetu wa jiji la Loud ambao tuna uhusiano nao ni kuangalia namna gani wanaweza kaisaidia manispaa ya Kinondoni kuwa na radio station ama TV station ya kutangaza habari zetu sisi wenyewe za miradi yetu na mambo mengine. Kule Tanga wana TV yao pale halmashauri ya jiji la Tanga, wanatangaza mambo yao. Kwa hiyo na sisi kuendesha radio kwa taasisi kama hii sio kitu kikubwa, sio kitu ni kitu rahisi sana, ni kitu ambacho kinawezekana. Ni pale tuwe na viongozi wenye kuwa tayari kupokea ushauri na mawazo. Nina hakika tulishindwa kwenye baraza lililopita. Kama tutafanikiwa kwenye baraza lijalo, either niwe mimi ama awe mwingine, nadhani watalichukua ili waende wakalifanyie kazi. Mkuu wetu wa wilaya umefanya kazi vizuri sana na sisi, na wewe umekuwa ukihimiza kutangaza kazi, na wakati mwingine unaelekeza, pigeni picha hivi, fanyeni hivi, kama vile na wewe ni mwanataaluma, kwa sababu unaona bila kutangaza hizi habari mambo yetu yote tunayoyafanya inawezekana yasifike kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee kuwashukuru. Unakwenda shule, unakwenda chuoni, unafanya mitihani, mwisho wa siku kinachokuja kukutambulisha wewe kwamba umesoma ni karatasi ambayo haizidi shilingi 1000. Kile cheti. Mwisho cheti chako kiko wapi? Ni kakaratasi tu. Kwa hiyo na mimi hii picha itaendelea kunipa kumbukumbu. Bwana amesema nitaiweka mahala fulani, nitaiweka kweli. Yoyote anayekuja tukikaa naona ile picha pale. Naibu wangu akikaa mahala anaona picha yake, lakini unasema picha hii ni kumbukumbu ambayo nimepewa na watu wa kitengo cha habari cha manispaa ya Kinondoni. Sijapewa zawadi na vitengo vingine. Kwa hiyo inawezekana ninyi mkawa wa kwanza na wa mwisho. Na inawezekana ni basi tu mmekuja kunipa hapa ofisini, mmekosea sana. Jambo hili mlitakiwa mlitoe kule kwenye ukumbi, ili wale ambao wamenyuti wajue la tumefanya makosa makubwa sana, na hawa jamaa wataondoka hapa bila kutukumbuka kwa kitu chochote. Lakini habari sio kila kitu. Kwa hiyo mmefanya jambo jema, mimi niwashukuru, niwatakie kila la heri. Asante.